Hiyo ninyi mnaweza mkaa mmeona mmefanya kitu kidogo, lakini ni kitu kikubwa sana kwa jamii. Usishangae kupitia vyerehani hivi wakaenda kugusa maisha ya watu zaidi ya 5,000, kwa sababu vile vikundi vina watu na wana watu wanaotegemea na wao wana watu wanaotegemea, halafu mnapunguza na gharama pengine za uzalishaji. Kwa hiyo kwa kweli tunawashukuru sana. Lakini pili, niendelee kuwaomba msichoke, muendelee kugusa jamii, kusaidia jamii ili watu wengi zaidi waweze kunufaika. Lakini tatu, pia nitumie nafasi hii kuwaomba na makampuni mengine waige kama nyinyi mlivyofanya. Ni jambo jema, ni jambo la heshima. Kila mmoja akifanya kwa sehemu yake itakuwa ni jambo zuri zaidi. Lakini kabla sijahitimisha, kwa kuwa mnakwenda kumpa salamu pia mkurugenzi, nisichoke pia kuwaomba. Yako maeneo pia ambayo tunahitaji intervention zenu, mnaweza mkatazama. Moja, kwa mfano kwenye nchi kuna walemavu wengi sana, wanateseka sana, wanahitaji vifaa kama vile baiskeli na vifaa mbalimbali kwa ajili ya kuwasaidia. Tazameni ikiwapendeza pia, sisi kama Red Cross msingi wetu mkubwa ni kugusa maisha, ni kupunguza madhila, ni kupunguza maumivu. Kwa hiyo tunashirikiana na watu mbalimbali na makundi mbalimbali katika kuhakikisha tunapunguza maisha ya watu wengine kwenye umaskini, kwenye njaa, kwenye maafa, kwenye majanga, kwenye ajali. Red Cross tupo. Kwa hiyo katika eneo moja hapo tumelitazama.